Fimbo ilikuwa mkononi mwake. Imagine kuna uwezo uko ndani yako ambao kupitia huo umaskini wa familia yako unatakiwa uondoke. Ila tatizo lako unaangaliaga elimu yako, unasema mimi sijasoma kama fulani kwenye familia yetu. Then Mungu anakuambia acha ujinga wewe. Kuna uwezo uko ndani yako. Kuna watu Mungu amewapa neema, unajua tu kuongea. Yani you know how to talk. Na Mungu anakuambia huo uwezo ulionao wa kuongea, huo uwezo utakupa malipo ya fedha. Anza kujidesign kwenye kuongea. So Mungu anataka ujifunze kuongea kama mtu anayeongea. Sio unaongea ovyo ovyo. Na utagundua hichi kitu, watu wengi wanaoongea ovyo ovyo, Mungu aliwaita kwenye nafasi za kuongea vitu vya maana. Ila hawana kichwani kitu, hawakupatanga muda wa kukaa kusema sasa hivi niongee nini? Nisikosee. Niongee nini watu wajengwe. Kuna watu akisimama akiongea hivi unatamani aendelee kuongea. Kwa hiyo ndio maana utagundua watu wanaongea sana wanakwaza wengi, kwa sababu wanaongea vitu ambavyo havina point. Ila kama wangerudi sirini, Mungu anamwambia uwezo wa kuongea niliokupa ni kwa ajili ya kubariki watu. Sasa anza kuongea hiki, anza kuongea hiki, anza kuongea. Yaweke akiba ya maneno. Unapopata nafasi usiongee sana. Unajua kila kitu ambacho hakipatikani kwa haraka, kitu ambacho ni ghali kimefichika, kinaongezeka thamani. Wangapi wanajua? Maneno ya mtu asiyeongea ongea yana thamani. Mtu yote ambaye anaongea ongea, hata akitaka kuongea point unajua, unaongea pumba bwana, nyamaza. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na ndio maana lazima ujifunze kuyatunza maneno yako, yaweke kwenye akiba. Sema amen. Jitambue wewe ni nani. Anza kujiequip kwenye lile eneo, anza kujijenga kwenye lile eneo ambalo Mungu amekuweka. Kwa sababu gani? Shetani akitaka kushambulia utambulisho wako anakufanya usijue. Kwa hiyo unawezekana ukawa na fimbo unayo, upo kama Gideon. Gideon umri umeshaenda, ndo anakuja kujua baadaye. Niseme kitu kimoja, sio too late, haujachelewa. Unaweza ukajua kuanzia sasa na rehema za Bwana zikakubeba. Vitu ambavyo ulitakiwa ufanye ndani ya miaka 40 ukafanya kuanzia sasa na vikatimia katika jina la Yesu. Na nakuombea katika jina la Yesu aliye hai, Bwana akupe neema ya kutimiza kusudi lake kwenye umri wako katika jina la Yesu. Haujachelewa, anza sasa katika jina la Yesu. Jambo la pili, namna gani shetani anashambulia utambulisho wako? Ni kwa kubadilisha utambulisho wako na kukupa utambulisho mwingine kabisa. Kubadilisha utambulisho wako na kukupa utambulisho mwingine kabisa. Na nikuoneshe kitu kimoja, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:16. Tuangalie pale Wafalme wa Kwanza 3:16. Nikuoneshe kitu hichi kitakusaidia sana. Wafalme wa Kwanza 3:16. Ndipo wanawake wawili makahaba wakamwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi ni mwanamke huyu, tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka katikati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata sasa ninapomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa." Unaona hapa kitu gani kinatokea? Tunaangalia pointi ya pili. Shetani ana uwezo wa kubadilisha nini? Utambulisho wako na kukupa utambulisho mwingine. Ndo pale ambapo unakuta mtu alitakiwa awe pastor, amepewa utambulisho mwingine, sasa hivi ni nani? Mwanasiasa. Na yule aliyetakiwa kuwa kwenye siasa amepewa utambulisho mwingine, sasa hivi ni pastor. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa? Shetani waga ana mchezo wa kuiba hatima za watu, kuiba utambulisho wa watu. Anaiba kile kitu ambacho ni cha kwako, anakupa kingine. Tumeona histori ya hao wanawake makahaba wawili. Maandiko yanasema walikuwa wamezaa.
Maana kila mmoja alikuwa na kitu cha kuonesha. Kwenye maisha inawezekana ukawa na kitu cha nini? Wewe una kitu cha kuonesha, wewe una kitu cha kuonesha. Then baadaye maandiko yanasema walipokuwa wamefanya nini? Wamelala. Kuna moment, kuna wakati ambao wewe unawezekana ukawa umelala kiroho. Ulikuwa unafanya biashara, biashara zinaenda vizuri. Wakati zinaenda vizuri, ulipolala kuna adui amekaja kule, akachukua biashara yako iliyo hai, akakuwekea biashara iliyokufa. Ukaanza kuona biashara inaenda vibaya. Wakati biashara inaenda vibaya, kitu gani kinatokea? Unasema ngoja nifunge biashara niende kwenye kilimo, au nifunge biashara hii niingie kwenye biashara nyingine. Inawezekana ni biashara hiyo, ila sio Bwana amekuruhusu. Shetani anataka aibe kitu. Kuna mtu ananielewa? Watu wengi kuna vitu wameibiwa na shetani siku walipolala, walipopunguza maombi, walipopunguza, kwa sababu maombi yanafanya kazi kwa pastor, yanafanya kazi kwa mfanyabiashara, yanafanya kazi kwa mwanasiasa, yanafanya kazi kwa mtu yoyote. So shetani anaweza akaja akaiba kwa yoyote. Usifikiri kwamba eti ni wachungaji tu wanaohitaji maombi sana. Mara nimesikiaga wachungaji wanasemaga naomba mniombee. Wafanyabiashara wakiona biashara zinaendaga vizuri, hawanaga time ya kusema pastor niombee. Hawakumbuki. Wanajua mimi na wateja, masoko yako sehemu fulani, naenda tu. Wangapi wameelewa ninachoongea? Wangapi wanaelewa ninachoongea? So shetani ameibaga vitu vingi vya watu walipolala. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na utambulisho sio wa kwao. Walipopoa, walipoangalia kila mtu aliye yuko fire brand, anasema natamani kuwa kama mchungaji fulani, natamani kuwa kama pastor fulani, natamani kuwa. Moja ya kitu ambacho siwezagi ni roho ya umaskini itaondoka kwenye ukoo wako. Kuna watu mimi naelewa kabisa, kwa mimi kuwa mtumishi, familia yangu inaokoka, familia yangu inakuwa matajiri. Kwa njia hii sihitaji kwenda kwenye biashara ili niwe tajiri. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Yaani mimi hatima yangu ninaelewa kabisa ni kuwahudumia wafalme na watu wakuu. This is my destiny. Kila mtu ana destiny yake. Wewe uliyekaa mbele yangu, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkuu. Na ndio maana ninakuelekeza hizi siri ili ukitoka hapa ukawe mtu mkuu. Kwa hiyo baada ya kusikia haya mambo, akili yako inabadilika, unakuwa mtu mkuu. Shetani hataiba tena vitu vyako, hataiba tena utambulisho wako. Kile kitu unachokifanya kifanye kwa ubora. Hakikisha hata unapokuwa kama ni mtumishi, andika neno kwa ubora. Jiandae kusimama mbele za watu kwa ubora. Usiende tu kwa sababu unajua nina sauti, nikiwa naongea watu watanielewa. Unajua nikianza kunena kwa lugha watu watanielewa. No, it is not enough. Kama alipako pasiri, jiandae vya kutosha. Kama ni mfanya biashara, tengeneza eneo lako la biashara vizuri, wateja waje. Kama una restaurant, tengeneza restaurant yako vizuri, wateja wakute maeneo masafi. Wasifike tu pale unakuta unanena kwa lugha tu. Wakute umeshamaliza kunena kwa lugha na mahali ni pasafi, wanaweza wakakaa wakala wakanywa. Wakaribishe kwa lugha nzuri, waambie karibu watumishi wa Mungu. Okay, karibu karibu wateja wangu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Hakikisha kwenye lile eneo ambalo Bwana amekupa unafanya kwa ubora. Unapofanya kwa ubora, Bwana atakutambulisha. Unawezekana ukawa unafanya biashara, ukatengeneza brand, ukaanza kuibrand ile biashara, watu watakujua. Weka status, weka kwenye mitandao ya kijamii, weka sehemu na sehemu, watu watajua mtu fulani tukitaka bidhaa fulani anayeuza ni fulani. Wangapi wamenielewa? Tatizo letu tunatamani vya watu fulani waliotangaza kazi zao. Unaoona wote waliofanikiwa wameshatangaza bidhaa zao, wametangaza huduma zao, wametangaza kazi zao. Na ndo tukipiga makofi tunasema Mwalimu Mwakasege Amefanya vizuri. Jamani Tanzania, kati ya watu ambao wamekuwa consistent, Mwalimu Mwakasege ni mmoja wa watu ambao mimi nawapenda. Sema amen. Na nina sababu kwa nini nawapenda, ni watu ambao wamedumu kwenye imani kwa muda mrefu. Namba 2 ni watu ambao wamekuwa consistent, wamekuwa na mwendelezo kwenye eneo. Utamkuta mwalimu amejichanganya. Mwalimu yuko very focused. Wangapi wananielewa ninachoongea? Lakini mwalimu ametunza integrity yake, uadilifu wake. Yaani hakuna mtu ambaye leo utainuka na kichwa chako unaweza kuimba wimbo wote, watu tutainuka na mawe, tutakupiga mawe. Mwalimu amefanya nini wewe? Acha tulia kwanza. Kwa sababu kwa miaka kadhaa amedumu kwenye uadilifu kwenye kazi yake. Kwa ukishasimama kwenye eneo lako, jitahidi kuwa na consistency. Fanya vitu kwa mwendelezo mpaka watu wakujue kile unachokifanya ndio hicho. Yaani nataka leo natamani kwenda kama huyu. Mtumishi, nimependa hii style yako, lazima niige. Hapana wewe. Kuna mtu amenielewa ninachoongea? Tengeneza ya kwako. Kaa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ya kwangu ni ipi? Nitoke ni vipi? Napoingia ofisini, Roho Mtakatifu nitoke vipi? Napoenda kwenye biashara, kitu gani nikifanya ambacho wateja watafanya wawe wanakuja kila siku? Kama ninapika chakula, je, niweke kitu gani ambacho Roho Mtakatifu kitafanya watu wawe wanakuja kila wakati? Wakati unamwambia hivyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa hekima ya kufanya vitu kwa ubora kupita wengine. Na ninakuombea katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu afungue akili yako tunapoanza mwezi wa 7, uanze kujua vitu vya kufanya na ufanye kwa viwango gani vya ubora katika jina la Yesu aliye hai. Hautalalia mtoto wako katika jina la Yesu, wala hautabadilishiwa mtoto katika jina la Yesu. Tunajifunza moja ya kahaba hapa, maandiko yanasema yeye alilalia mtoto wake. Kwa hiyo kuna watu ambao wana vitu vya Mungu ndani yao, wamefanya nini? Wamelalia. Wamelalia. Wamelalia vitu vyao vimekufa. Kuna vipawa viko ndani yao wamevilalia. Ukiwaambia imba, sitaki. Ukiwaambia, na unaona kabisa ana neema. Unajua kuna watu wana neema alafu wananywea maji. Mimi siwezi kulalia kipawa kilichoko ndani yangu. Kama kutunga nyimbo natunga. Kama kuhubiri na hubiri. Umenielewa ninachoongea? Kila uwezo ulioko ndani yangu ninautumia kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda mbele. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Jambo la tatu, shetani anawezaje kushambulia utambulisho wako? Ni kwa kukupa utambulisho unaofanana na ule ulio sahihi. Anakupa utambulisho mwingine unaofanana na ule ulio sahihi. Sitaongea sana hapa, ndaongea kwa maandiko. Angalia Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza, wa pili mpaka 5. Nikuoneshe kitu. Petro ameitwa kuvua watu, yeye akarudi kwenda kuvua nini? Samaki. Inaonekana ni kitu kimoja, lakini kina hatima tofauti. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Kitoweo? Wakajibu la. Mathayo sura 4 mstari wa 18. Mathayo sura 4 mstari wa 18. Now, unaweza ukaona hapa Yesu baada ya kufufuka, Petro na wenzie wakarudi wapi? Kuvua nini? Samaki. Lakini kusudi la Yesu lililokuwa ndani yao lilikuwa sio kuvua samaki. Kwa shetani anawarudisha kwenye kitu kinachofanana. Kusudi lake lilikuwa ni nini? Ni kuwa wavuvi wa watu. Angalia, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Hatima yao ilikuwa nini? Kuvua watu, sio kuvua samaki. So shetani anawapa hatima inayofanana. Shetani anaweza akakupa kazi nayo inafanana na kitu kama kile ambacho ulikuwa unapenda. Wangapi wananielewa? That's why lazima uwe makini.
Je, ninachofanya ndicho hicho Bwana alichonipa? Usikubali shetani akubadilishie kitu kinachofanana. Petro, nimekuita kuvua watu. Yesu alipoondoka, Petro akaacha na habari za kuvua watu, akarudi kuvua samaki. Yesu inabidi amtokee tena. Nitakufundisha baadaye. Kuna ili Yesu arudishe ile hali yako ya kwanza ya kitu alichokuitia kwanza, lazima akutokee tena. Ilibidi Yesu amtokee tena. Wangapi wananielewa? Ukisoma hapo utakuja kugundua baadaye Petro ilibidi arudi kwenye kazi yake ambayo Yesu alikusudia afanye. Kuna watu baada ya kuacha vitu ambavyo Mungu aliwapa kufanya, mnahitaji Yesu awatokee tena, auishe moyo wa biashara. Unahitaji Yesu akutokee tena, auishe moyo wa kuelekea siasa. Unahitaji Yesu aje tena kwako, auishe moyo wa huduma. Unajua kuna kitu umeshazira, umesema naacha, bora nianze kufanya kitu fulani. So umetafuta kitu ambacho kinafanania na kile ambacho nakipenda. Kwa sababu mimi wananikwazaga, wananichukiaga, basi hiyo huduma sifanyi tena, naanza kufanya hiki. So shetani anachukua kile ambacho kilikuwa cha kwako, anaiba. Wakati unazira ule, anaiba, anakupa kazi nyingine na unaridhika kwa sababu unapata 5,000 5,000 na 10,000. Sasa kwani unaona maisha yanaendelea, si ni vile vile tu? Kumbe kuna kitu amefanya nini? Ameiba. Katika jina la Yesu, shetani hatakubadilishia utambulisho wako katika jina la Yesu. Lakini jambo la nne, shetani atakupa, akitaka kubadilisha, akitaka kuiba utambulisho wako, anakupa watu ambao hawaendi njia moja na wewe ili kukuchanganya. Shetani akitaka kuiba utambulisho wako, anakupa watu wasioenda njia moja na wewe. Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? So utakuja kugundua wazi, hakuna. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, inabidi nitafute watu wa aina yangu wanaofanania kitu changu, tunaoweza kwenda njia moja. Inawezekana asiwe pastor, lakini huyo mtu ana kitu ndani yake ambacho kina uwezo wa kwenda na mimi pamoja. Unajua mimi ni pastor, lakini watu wanaonizunguka sio pastors. So Mungu atakupa watu ambao wanafanania kitu kilichoko ndani yako. Yesu alikuwa ni mwokozi wa ulimwengu, lakini wakina Mariam Magdalene walikuwa ni wafanyabiashara, walikuwa na pesa na ndio walikuwa na support kazi ya Yesu. So kuna watu ambao walikuwa wanaenda kwenye huduma ya Yesu, walikuwa wanafanania mission ya Yesu. Wangapi wamenielewa? Sometimes sio lazima upate tu wachungaji, sio lazima upate wafanyabiashara. Kuna watu tu mmoja, unahitaji mtu mmoja anajua kuomba, akiwa na kuombea biashara yako inaenda. Ndio maandiko yanasema watu wawili, je, watu wawili wanaweza wakaenda pamoja wasipopatana? Hajasema watu wanaofanana, watu wawili. Maana yake tumekubaliana, mimi nitakuombea. Mnapatana, hii huduma tutasimamisha. Ndarudi tena. Mwalimu Mwakasege ni mwalimu, ila ukisikia anasema nina kamati kila mkoa. Ana nini? Ana kamati ya kila mkoa ya kuandaa semina zake. Hivi niwaulize swali jepesi wote hapa, niwaulize swali jepesi. Unafikiri Mwalimu Mwakasege pamoja na uwezo wake wa kuhubiri, kama zisingekuwepo hizi kamati, mimi naamini kabisa hata zile semina zingekuwa ziko vile mkoani, kwa sababu wale ndio wanaohamasisha watu, jamani, kutakuwa na semina, mwalimu anakuja, twendeni. Zile ndo kamati, ndo kazi zao. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Maana yake mafanikio ya zile semina kubwa ni kwa sababu ya watu waliomzunguka, watu wanaoenda nao pamoja. Uwe makini sana. Sometimes hauhitaji watu unaowafikiri unaohitaji. Kuna watu wanasema mimi nahitaji wafanya biashara, mimi siwezi kuhusiana sana na wachungaji na nini. Mungu anaweza akakupa mchungaji, wewe ni mfanya biashara, ila Mungu akakupa mchungaji ili akusaidie kwenye eneo lako la biashara. Shetani anapotaka kupiga biashara yako, pastor anakuja anasema, shetani, hautagusa biashara ya mtoto wa Mungu. Wangapi wamenielewa? Watu wengi wamekosea vitu kwa sababu wanafikiri, unajua bwana, mimi siendani sana na pastor, siendani sana na pastor. Mimi mambo ya kipasta pastor, Au kuna watu Mungu atakupa wanajua kushauri tu, hawana pesa kama wewe, ila akikushauri neno moja linafanikiwa. Wangapi wamenielewa? Na ndio maana unatakiwa uwe makini ni nani ambaye Mungu anakuletea mbele yako. Usiambatane na kila mtu, uwe selective, uwe na uchaguzi. Huyu hapana, huyu sawa, huyu hapana, huyu sawa. Nilichojifunza ndani yangu, Siku zote nachagua watu wa kwenda nao. Yaani sio kwa sababu eti nina kibali machoni pa watu, kibali machoni pa watumishi, kibali pamoja machoni pa watu wa fulani fulani. So lazima niende. Na mnanipenda? Hapana. Roho Mtakatifu hawa tunaenda nao. Ndio, tunaenda nao. Na kuna watu wanaweza kuwa ndugu zako kabisa. Mungu anasema hauwezi ukaenda nao. Wale pale nenda nao. Kuna watu wengine Mungu amewapa watu hata hamna urafiki wowote wala mlikuwa mjuani, mmekutana tu, ila ghafla Roho wa Mungu akakwambia shikamana na huyu mtu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu gani? Anasema kitu kilichoko ndani yako kitaamka. Wewe ni Mariam, usiende kwa kila mtu. Hiyo mimba ulionayo tafuta Elizabeth. Usiende jamani, unajua mimi na kitu fulani na mpango moja, mpango wangu hapa. Hapana. Tafuta Elizabeth wako. Nenda kamwambia, angalia huku ndani kuna kitu. Yaani sielewi kimekujaje, lakini ndio hivyo, nimeshaambiwa eti nina mimba ya Roho Mtakatifu na ndio hiyo mimba hii hapa. Elizabeth peke yake ndo anayeelewa lugha ya Mariam. Sio kila mtu, kwa sababu hata Yusufu mwenyewe hakuelewa, ilibidi malaika mtokee ili kumfafanulia. Wangapi wanaelewa? Maana yake yule aliyekuwa wa karibu yake alishindwa kuelewa, na maandiko yanasema alikusudia kabisa kumwacha kwa siri. Sometimes unaenda kuongea kwa kila mtu, bwana unajua mimi na mpango wa kuanzisha biashara. Hiyo biashara nakwambia nitakuwa na... Mungu anasema nani aliyekwambia uende kumwambia? Unakuta yule uliyemwambia ndo anaanza kukupiga vita. Mungu imekuwaje? Anakupiga vita, anakusema vibaya. Ndo ameshafichua siri zako zote. Alafu unaanza kumlaumu. Unaenda kumwambia Mungu, huyu mtu mpige, ni mkorofi Bwana, muadhibu. Mungu anasema ni nani aliyekutuma? Unafikiri Mungu anapiga piga watu? Apige ovyo. Nani aliyekutuma? Ndio swali la Mungu anakuuliza, nani aliyekutuma? Kuna baadhi ya mambo tukikosea tunarudi magotini pa Bwana, tunasema Mungu ni rehemu, nisamehe, nisamehe. Nilienda kwa sababu kwa akili zangu, nilienda kwa sababu nilikuwa najua pengine nikienda tutaelewana naye. Bwana nisamehe. Mimi ni binadamu tu. Sometimes tunakuwa wa kweli mbele za Mungu. Sema amen. Sema amen. Amosi anasema watu wawili hawawezi wakaenda pamoja isipokuwa wamepatana. Jambo la tano na la mwisho, shetani anaweza kaiba utambulisho wako kwa kukupa roho ya mashindano. Kwa kukupa roho ya mashindano. Roho ya mashindano mara zote inakupa kutazama maisha ya mwingine na sio ya kwako na yale Mungu aliyokupa. Tabia ya roho ya mashindano ni kuhamisha focus yako. Focus yako. Mashindano yanaondoa focus kwenye kitu ambacho Mungu amekuitia. Mashindano yanaondoa focus kwenye kitu ambacho Mungu amekuitia. Utagundua watu wengi ambao hawana focus wana mashindano. Nimeona mtumishi fulani amefanya kitu fulani, na mimi nitafanya, na mimi nitafanya. Umeelewa ninachoongea? Nimeona mtumishi fulani anauza viatu siku hizi, na mimi naanza kuuza viatu. Nimeona viatu vinatoka, na mimi naanza kuuza viatu. Mashindano. Na utakuta watu wengi wanafeli sio kwa sababu Bwana hakuwapa neema, ila kwa sababu wameingia kwenye nini? Mashindano. Kwenye Wafilipi 2 mstari wa 14, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Mambo yote, sio jambo moja. Maandiko yanasema mambo yote. Anasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu. Maana yake nini? Mashindano mara zote yanaletaga lawama, yanaletaga udanganyifu. Yaani utajikuta tu unaongea vitu ambavyo sivyo kwa sababu unashindana na mtu. Unasema nikiongea sasa hivi, hapana, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Utakuta kuna hila inaanza kuinuka. Angalia hapa, wasio na ila katika kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Hila mara zote inakujaga mahali penye mashindano. Kuna mtu unamfanyia vibaya kwa sababu unataka umpite. Lazima nimsemee vibaya, watu wasimkubali, watu wasimsikilize, huduma yake isiende. Mashindano yanaleta ila. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo utagundua watu wengi wenye mashindano wana changamoto za lawama, laumu kila siku. Yule umemwona ni kama anajidai, yule umemwona ni kama hivi. Mashindano. Ukianza kushughulika na tatizo la mashindano, unatibu tatizo kubwa mno kuhusu maisha yako.
Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Shetani akitaka akupe utambulisho usio wa kwako, anakupa mashindano. So utaanza kufanya mambo yasiyo ya kwako. Shetani anakutoa kwenye mstari na kuonesha mashindano yanakupunguzia mwendo kwenye eneo lako. Yanakupunguzia mwendo kwenye eneo lako. Kwenye eneo ambalo Mungu alikupa kusimama, ukianza kushindana unapunguza mwendo. Unaanza kupunguza mwendo kwa sababu gani? Unapambana. Unapunguza mwendo, lakini pia unaishiwa nguvu. Unachoka. Nguvu ambazo ulitakiwa upeleke kwenye kitu chako, unapeleka kwenye kushindana. Muda ambao ulitakiwa upeleke kwenye kusudi lako, unapeleka kwenye kushindana. Na shetani sasa hivi ametutengenezea uwanja mmoja wa mashindano wa mitandao ya kijamii. Watu wengi utawakuta wanashindana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani shetani anakupa pumzi ya kule, unaandika wewe, unajibishana. Unakuja hivi unaongea. Mmeona na mimi hivyo, na mimi hivyo. Shetani anakupa assignment. Anakuambia anza kuongea sasa hivi. Unaongea, unajibu, na mimi najibu. Niliona fulani ameongea na mimi naongea. Mungu alikutuma uongee. Ni kweli unajua kilicho sahihi. Je, Mungu alikutuma uongee? Na ndio maana vitu vingi ambavyo vinatokea sasa hivi, shetani anatengeneza watu, anawamaliza nguvu. Nikuoneshe kitu kwenye andiko moja litakusaidia. Angalia kwenye Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea kustawi, akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Mahali popote penye mashindano kuna nyumba moja lazima istawi na nyingine idhoofike. Wangapi wamenielewa? Penye mashindano kuna moja anashindaga, kuna moja anashindwa. Na kumbuka kitu kimoja, Mungu hajatuita kwenye mashindano ya kushindana na watu. Mungu ametuita kwenye mashindano ya kushindania kusudi aliloweka ndani yetu. Kwa hiyo shetani akitaka akupeleke kwenye kushindwa, anakuingiza kwenye timu, anakuingiza kwenye ligi na watu. Unaanza kuwa na ligi na watu, napambana na mtu fulani, nashindana na mtu fulani. Na ndo hapo watu wengi wa Kristo wanaposhindwa, kwa sababu kuna dhehebu linafikiri kwamba lenyewe ndo bora. Yaani si kanisa letu ndo bora, yani si ndo tumeokoka yani kuliko makanisa yote. Yani ukiona makanisa yote, yani sisi ndo tumeokoka kuliko wao. Ukishaingiza mashindano ndo pale mwanzo wa wewe kushindwa. Certificate ya kushindwa inapatikana pale unapoanza kushindana na watu ambao Mungu hajakutuma kushindana nao. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sauli alipoanza kushindana na nyumba ya Daudi, kumbuka Daudi hakuanza kushindana na Sauli. Alipoanza kushindana na Daudi, alipata certificate ya kushindwa. Maandiko yanasema nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika na nyumba ya Daudi ikaendelea kuwa na nguvu. Yeyote ambaye anashindana na wewe, yani ameshashindwa. Yani ukiona mtu anakuja anataka kushindana na wewe, wewe muangalie tu. Kwa ngapi amenielewa ninachoongea? Kwa sababu amekuja kwako kushindwa. Ila wewe ukiinuka ukisema tunaanza kushindana, wote wajinga. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Moja ya kitu nimejifunza kwenye ufalme wa Mungu ni kuwa na hekima, namna ya kwenda, namna ya kuongea, namna ya kufanya, namna ya kushindana na wanaoshindana na wewe. Unaposhindana na watu wakija kushindana na wewe, wewe wapeleke kwa Bwana. Unanielewa ninachoongea? Fulani na fulani wanashindana na wewe, wachukue tu, kawaandike. Chukua likaratasi lako, kaa mahali, waandike, waandike, waandike. Alafu naenda kuwasoma mbele za Bwana. Baba, nimekuja. Ndio mwanangu. Unajua mzee anatusikilizaga vizuri sana. Anasema ndio mwanangu. Anasema baba, kuna huyu jamaa huyu simuelewi. Jana amenifanyia hivi, leo amenifanyia hivi. Sasa mimi Mungu kifua kinajaa. Naomba Mungu nisaidie ukapigane naye mwenyewe. Jina lake anaitwa fulani, anaishi sehemu fulani, ana familia yake, anafanya kazi fulani. Unaripoti kila kitu, alafu unafunga. Unasema Mungu nimemaliza. Ukishaondoka utaamua mwenyewe ulichome karatasi, ulichane, ufanye nini. Ukishaamua unaondoka. Nalichana na ile karatasi. Ninapochana baba, ndo wewe unaomba mimi nikashinde. Ukichoma moto ndivyo ambavyo nachoma moto mdomo wake ukashindwe. Ukishamaliza hapo, nenda kwa raha zako. Unakuta kesho mdomo wake umeshonwa. Umewahi kutaga mtu ameng'atwa na nyuki tu. Haelewi nyuki alitoka wapi. Nyuki amegonga mdomo mtumishi, mdomo umeinuka hivi. Nini mtumishi, shida nini? Sasa sielewi. Nyuki walitoka huko wamedunga mdomo. Maana yake punguza.
Ndani ya wiki nzima mdomo haupumui. Mdomo umevimba tu. Unafikiri ni nyuki wa kawaida, kumbe ni nyuki wa mbinguni. Walikuja kushughulikia, kwa sababu nyuki ni jeshi la Bwana. Wameshughulikia, wameshona mdomo wa mtu asiendelee kuongea. Ndivyo Mungu anavyotushindiaga vita. Mungu atushindiagi vita kwa kelele. Yaani usisubiri yani kila kitu ujibu, kila kitu. Kuna vitu vingine kaa kimya. Kuna vitu vingine unasemea kwenye maombi. Baba, kuna 1 2 3. Baba, kuna 1 2 3. Ukishamalizana na hayo mambo, vita yako imeisha. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sema amen kama umenielewa. Utambulisho wako hautaibwa. Shetani hata kuingiza kwenye mashindano yasiyo na tija kwa jina la Yesu. Kama kuna mashindano yasiyo na tija, Bwana atakuonesha usiingie kwenye hayo mashindano. Na nisikilize kitu kimoja, kuna watu wengine wanaweza wakakuingiza kwenye timu, ugombane na watu, anakuletea habari za mtu fulani, amenifanyia hivi na hivi, ni mbaya sana, afai. Unakuta yule mwenyewe anasema mwenzako hafai, wewe kuna siku alikufaa, labda na kesho pia alikuahidi kwamba kesho nitakupa hela. Usiwe na haraka sana kuingia kwenye ligi. Kuna vita zingine ni za kwao, zinamhusu mtu mmoja tu, usibebe hiyo vita. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kuna vita zingine mwache Ahabu apigane peke yake, wewe Yehoshafati usiingie. Umenielewa ninachoongea? Kuna watu wengine Mungu hataki kabisa mpigane vita za watu fulani. Hataki, kwa sababu ukiingia utakufa. Na sio kufa, inawezekana biashara yako ikafa, ndoa yako ikafa, familia yako ikafa, kazi yako ikafa. Uwe makini usiingie kwenye vita ambayo Bwana hajakupeleka. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu. Paza sauti yako ya asante mbele za Bwana. Paza sauti ya asante mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante kwa neema, asante kwa mkono wako, asante kwa uwezesho, asante kwa nguvu zako, asante kwa sababu Bwana unalituma neno kusudi kutuponya na kutuondoa kwenye maangamizi. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Makoraba shata labada. Leska brata yande lebasia. Laska brata yante lebasa. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu unalituma neno ili kutuponya na kutuondoa kwenye maangamizi. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umelituma jioni ya leo ili litutoe kwenye maangamizi, maangamizi kwenye biashara zetu, maangamizi kwenye ndoa zetu, maangamizi kwenye kazi zetu. Yesu asante. Lakatayaba ezakataliaba erata yantelebasia. Hatutaingia kwenye maangamizi, hatutaingia kwenye maangamizi kwenye eneo lolote, kwa sababu Bwana umelituma neno lako. Rata kabayata ezakatalabala eskabrata yante rapakatama lakatayaba, katika jina la Yesu Kristo. Paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Baba, kwa jina la Yesu, nasimama leo mbele za uso wako, ninaomba e Bwana ukafungue macho yangu niweze kujua kinini ulichoniitia. Bwana, ninaomba yafungue macho yangu nikapate kujua kitu ambacho umeweka ndani yangu, kusudi ambalo umeweka ndani yangu, utambulisho ulioweka ndani yangu. Paza sauti yako na uombe kwa jina la Yesu. Paza sauti yako na uombe. Lakataya balata ezakatalabasia leskabrata yantelebasa. Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninaomba e Bwana neno lako likafungue macho, likafungue macho ya watu wako. Elata yadaba ezakatalaba ezakatalaba, wakajue kusudi lako, wakajue mpango wako kwenye maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, kwenye kila eneo la maisha yao. Elata yadaba ezakataya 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 erapasaka elabrakataba ezakapalada entalabasia, katika jina la Yesu Kristo. Lata yadaba elanta yagada ezakataliaba ezakayatalabasia elakaprada kataba. Omba, mwambie Bwana, kila chochote ambacho kimeharibu utambulisho wangu, kimechukua utambulisho wangu, ninaomba leo kikarudisha katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimeiba utambulisho wangu, utambulisho wa hatima yangu, elata yakaba elata yabada eskabradaba elakataya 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 elakataya. Kuna changamoto ulipitia, kupitia hiyo changamoto utambulisho wako ukapotea. Eletiasa elabrakataba, mwambie Bwana, ninaomba leo ukarejesha utambulisho uliopotea kwenye maisha yangu, utambulisho wa huduma yangu, utambulisho wa biashara yangu, utambulisho wa kazi yangu, utambulisho wa kitu ambacho weka ndani yangu. Paza sauti yako na uombe.
Shakatayaba lakatayaba elata yantelebasia leskabrata kabaya lakatayaba elanta yakabradaka ezakataya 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 rapashakaba eskabrataka elata yadaba, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Usiku wa leo ninaomba Bwana ukanipe watu watakaosimama pamoja na mimi, watakaosimama pamoja na kile ulichoweka ndani yangu. Niondolee watu wasioenda njia moja na mimi, niondolee watu wasiopaswa kusimama na mimi katika jina la Yesu aliye hai. Ninaomba watu watakaofanya kusudi lililo ndani yangu likakue, kusudi lililo ndani yangu likang'ae katika jina la Yesu. Paza sauti yako na uombe. Shakataya mantelebasia rakataya balatasa eskabrata kabaladias lakataya mantelebasia rapakata yakalabasa. Pokea watu sahihi leo, pokea watu sahihi leo. Bwana anakuletea watu sahihi. Elebra kata yantelebasia, watu ambao watakuwa na tija, watu ambao watasimama na wewe, watu ambao watatembea njia moja na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Hautapotea, hautajikwaa katika jina la Yesu aliye hai. Lakataya ba ezakataya elapalada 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu pokea utambulisho wako siku ya leo. Kila utambulisho usio wa kimungu kwenye maisha yako unaondolewa kwa jina la Yesu. Mtu yoyote ambaye alisimama rohoni akakutambulisha kwa utambulisho usio wa kwako, akakusema kwa utambulisho usio wa kwako. Sometimes unatembea mbele za watu wana picha ambayo sio sahihi kuhusu wewe. Katika jina la Yesu aliye hai, hiyo picha sahihi isiyo sahihi kuhusu wewe inaondolewa kwa jina la Yesu. Nasema inaondolewa katika jina la Yesu. Kila mabaraza ya watu yaliyokaa wakakutambulisha kwa ubaya, wakakutambulisha kwa uovu, hayo mabaraza na matamko yao yanavunjwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Yanavunjwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Yanavunjwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho kiko ndani yako ambacho hakitokani na Bwana, ambacho kinakusukuma kwenda mahali ambapo sio pa utambulisho wako, hicho kilichoko ndani yako kisichotokana na Bwana leo kinaondoka kwa jina la Yesu. Leo kinaondoka katika jina la Yesu. Nasema kama Bwana amekuita kwenye biashara, nenda ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama Bwana amekuita kwenye huduma, nenda ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila eneo ambalo Bwana amekuita ukae hapo, nenda ukastawi kwa jina la Yesu. Nasema nenda ukastawi kwa jina la Yesu. Bwana anakuunganisha leo na watu ambao watakusukuma kwenda kwenye kusudi lake, watakusukuma kwenda kwenye kile alichokuitia katika jina la Yesu aliye hai. Bwana anakupa watu ambao watakupa fedha, fedha zitakazokusaidia kutimiza kusudi lako. Bwana anakupa watu ambao watakusemea vizuri, watakusemea vizuri kwenye biashara, watakusemea vizuri kwenye huduma, watakusemea vizuri mbele ya watu wakuu katika jina la Yesu aliye hai. Kila mlango ambao ulifungwa kwa sababu ya false identity, kwa sababu ya utambulisho wa uongo, kwa sababu ya utambulisho wa uongo, kila mlango wa huduma, mlango wa biashara, mlango wa kazi, mlango wa kibali ambao ulifungwa, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo.